Aleluya, aleluya, shalom watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena kwenye kipindi cha dakika fupi kwelikweli kinachojibu maswali mbalimbali ya Biblia. Kama una swali lolote ambalo ndani yako nataka kupata ufafanuzi, lakini si kwa mashindano. Hiyo ni huduma ya darasa, ni darasa ambalo tunajifunza mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama una swali unatamani kupata ufafanuzi wa kina kibiblia, tunakuruhusu uulize, alafu tutakutafutia jibu lake. Amina. Sasa kuna swali mojawapo ambalo mtumishi mmoja ameuliza ni hili hapa. Anasema, mtumishi, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25, Adam na Hawa walikuwa uchi, lakini Biblia inasema hawakuona aibu. Ilikuwaje wakawa uchi katika bustani ya Eden lakini hawakuona aibu? Wow, haleluya. Wewe tusome Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 22 inasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na Hawa, wala hawakuona haya. Walikuwa uchi wote Adamu na Hawa, lakini hawakuona haya. Nini kilisababisha wasione aibu hadi walikuwa uchi? Angalia. Okay, jibu liko hivi. Oh. Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden kwa jinsi ya mwilini walikuwa uchi. Biblia inamwambia nao walikuwa uchi, hawakuona haya wote wawili, sababu kunazungumza kwenye nafasi ya watu wa mwilini, na kwa sababu ni watu wa mwilini, kwa hiyo aibu haikuonekana katikati yao. Angalia, iko hivi kwanza. Ili uweze kuijua hiyo statement lazima urudi nyuma kidogo uangalie asili ya uumbaji. Wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa katika bustani ya Eden, aliwaumba watu wa kwanza. Tunaipata kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 28. Mstari ule wa 26 Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaa juu ya nchi. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kwa hiyo ukija kufuatilia kwenye uumbaji wa mtu utagundua vitu vitatu. Cha kwanza, Mungu alimuumba mtu wa kwanza, yule mtu wa rohoni. Biblia inasema alipokwisha kumuumba mtu kwa sura na mfano wake, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Biblia inasema Mungu akawabariki. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alisema naye Mungu alikuwa ni mtu yule wa rohoni, akawabariki akasema, zaeni muongezeke, muijaze dunia na kuitiwisha, mkaitawale na vitu kama hivyo. Angalia, yule mtu ambaye aliyepokea maelekezo na mtu ambaye aliona mtu wa kwanza ni mtu wa rohoni, sivyo? Kwa hata wakati wanaweka kwenye bustani ya Eden, ijapokuwa walikuwa wanaishi kwa ulimwengu wa mwili wakiwa mahali panapoitwa Eden, lakini macho yao ya mwilini hayakuwa na kazi. Macho ambayo yalikuwa na operate ni macho ya rohoni, kwa sababu ndio jicho ambalo Mungu aliyosema nalo alipowabarikia, maana aliweka mfumo maalum wa mawasiliano. Kwa hiyo hao Adamu na Hawa waliishi katika bustani ya Eden, lakini kwa jinsi ya mwilini walikuwa uchi, lakini hawakuiona uchi kwa sababu walikuwa wao wamesimama na wakiishi maisha ya rohoni. Aya, ngoja nijaribu. Angalia, ukisoma kwa Biblia utaona hawa watu hawakuwa uchi, walikuwa wamevaa. Kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo walikuwa uchi lakini hawakuona aibu. Lakini ukija kuisoma Biblia kwa nafasi ya rohoni, hawa watu hawakuwa uchi, walikuwa wamevaa. Angalia, ukisoma kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Biblia inasema ngoja tuisome hapa Isaya 1:6 inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, anasema nalimuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi na pindo la vazi lake limeijaza hekalu. Anasema katika mwaka ule ambao mfalme Uzia alifariki, Isaya alipofungua macho kutazama juu alimwona Mungu ameketi wapi? Kwenye kiti cha enzi. Alafu nini? Anasema vazi lake limeijaza hekalu. Sasa kwa mujibu wa Biblia, hekalu maana yake nini? Hekalu ni mwili wa mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo lile vazi, pindo la vazi lililojaza hekalu la Mungu, maana ni pindo la vazi la Mungu alilolivaa akiwa kwenye kiti cha enzi, ndio lile lile ambalo alikuja kulivalisha Adam. Kwa hiyo Adam na Hawa hawakuwa katika hali ya uchi, Walikuwa wamefunikwa na pindo la vazi la Mungu. Ngoja, tunapozungumza habari ya vazi la Mungu, Mungu ana mavazi tofauti tofauti kwa mujibu wa Biblia. Vazi la kwanza nilipata katika kitabu kile cha Mwanzo, wakati Mungu alipomtokea Abraham. Biblia inasema Abraham akiwa ameketi chini ya mti, akapaza macho mbele, akaona malaika watatu, watu watatu wanakuja, akawakimbilia. Alipowakaribisha, Biblia inasema ndipo Bwana akasema nao. Kwa kati ya wale watu watatu, wawili walikuwa ni malaika na mmoja alikuwa Mungu. Kwa kuna vazi ambalo Mungu anavaa akiwa anasafiri. Pagumu kidogo, angalia. Mungu naye anasafiri. Wapi? Nitakuonyesha. Mungu anasafiri katika mazingira gani? Ukija kurudi kwenye Biblia utaona hapa mara ya kwanza Abraham Mungu alitoka mbinguni akasema, nami nimeshuka ili nipate kuona hayo mashtaka yaliyopanda juu yako kama ni kweli juu ya Sodoma na Gomora au la. Kwa hiyo Mungu alikuwa kwenye movement ya safari. Haleluya. Lakini pia naye Mungu alisafiri nyakati gani? Alipokuja kukutana na Musa, Biblia inasema akashuka mlima ukawaka moto. Kwa naye pia Mungu alikuwa kwenye safari. Lakini naye pia Mungu alisafiri sehemu gani? Alipokuwa pamoja na Elia, Biblia inasema na Elia ghafla akaisikia sauti moja tulivu taratibu ikimwita, "Elia, Elia, unafanya nini hapa?" Akasema, nami naliona wivu kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kuna wakati naye pia anasafiri. Sasa kitabu cha Mwanzo kinasema wale watu watatu waliokuta hawako Abraham akakuta akiwa uchi, maana walikuwa wamevaa, kuko na vazi ambalo Mungu huwa anavaa akiwa anasafiri. Haleluya. Sio hapa tu, hata pia Mungu alisafiri wakati gani? Wakati ambao Kristo alipokuja duniani, naye pia alisafiri. Kwa hiyo kuna vazi la kiroho na maanisha ambalo Mungu alikuwa nalo na movement. Lakini sasa hili ni vazi jingine. Vazi jingine tunalipata wapi? Vazi jingine tunakuja kulikuta yes, vazi la pili tunakuja kulikuta wakati ambao Kristo alipokuwa msalabani. Biblia inasema alipopigwa msalabani alivuliwa vazi lake. Angalia. Ijapokuwa vazi lake lilikuwa limejaa damu, maana lile vazi ambalo lilikuwa limejaa damu, lakini askari walilipigia kula. Biblia inasema wakalipigia kula, maana yake nini? Walilichezea kamari. Just imagine vazi ambalo lilikuwa limelaluliwa na mijeredi mgongoni, vazi ambalo Yesu alipovishwa taji la miiba damu ikatoka kichwani ikaidondokea, lakini bado ijapokuwa vazi lilikuwa limejaa damu, na wakati huo utukufu wa Kristo haujafunuliwa kwenye kiwango ambacho kama sisi sasa hivi tunakiona. Kwa hiyo watu baadhi tena miongoni mwa askari walikuwa wanamwamini, walikuwa wanamtazama kwa sura ya mwasi, lakini ijapokuwa alikuwa wakimtazama kwa sura ya mwasi, lile vazi bado, hata ijapokuwa lilikuwa limejaa damu na lilikuwa limechakaa, lakini askari nao pia walikuwa bado wanalipigania. Haleluya. Vazi la tatu nilikuta sehemu gani? Vazi la tatu sasa ndio lile vazi ambalo Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi na pindo la vazi lake limeijaza hekalu. Ni pindo gani? Ni ule utukufu wa Mungu ambao umemfunika. Kwa sababu ule utukufu wa Mungu ambao umemfunika, utukufu ni swala rohoni, na ndio vazi ambalo alivaa Mungu akiwa kwenye kiti, kwenye mkumbuka kiti cha enzi, ambapo tunazungumza habari ya power and authority, tunazungumza habari ya nguvu na mamlaka. Kwa hiyo vazi ambalo Mungu anavaa akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi ni utukufu. Kwa hiyo hata wakati Adamu na Hawa wakiwa kwenye bustani ya Eden, sio kwamba walikuwa uchi kwa jicho la rohoni, walikuwa uchi kwa jicho la mwilini, na ndio maana hawakuona aibu. Kwa nini? Kwa sababu hawakutembea kwa kuona kwa macho ya mwilini, bali walitembea kwa kuona kwa macho ya rohoni. Na kwa sababu kwa macho ya rohoni walikuwa wameshare vazi sawa na Mungu, lile vazi la utukufu. Kwa hiyo wao wakijitazama walijiona kama vile wamevaa, lakini kwa jinsi ya mwilini walikuwa wako uchi. Biblia inasema, angalia, kasome pale mstari sura 3, Biblia inasema hivi. Biblia inasema badala sasa ya nini kilichotokea ya kwamba baada ya kufanya ile dhambi sasa ndipo macho ya Hawa yakafunguka na wakajikuta wako uchi na kadhalika vazi, na wakajikuta kwamba wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu walitoka kwenye ile nafasi ya watu wa rohoni wakasimama kwenye nafasi ya mtu wa mwilini. Kwa sababu walisimama nafasi ya watu wa mwilini, maana yake utukufu ule wa Mungu ulikata katikati yao, na kwa sababu utukufu wa Mungu ulikata, kilichotokea wakaanza kuona kwa macho ya mwilini, na ndipo walipogundua wako uchi. Haleluya. Kwa I hope kwenye hili swali nimejibu vizuri kwamba wale watu kwa jinsi ya kwa sababu kweli walikuwa wako uchi, hawakuona aibu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wa rohoni. Na kwa nini lazima? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mwana Mungu ni roho na wote wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hata pia wao Adamu na Hawa ili wamwabudu Mungu walipaswa kusimama kwenye nafasi ya rohoni, na kwa sababu walisimama kwenye nafasi ya rohoni, Biblia inasema maana Mungu anawatafuta watu wa jinsi ili wapate kumwabudu. Kwa hiyo wali maintain ile fellowship yao kati ya wao na Mungu, na lile utukufu ukashuka ukawavika wale watu kiasi kwamba hawakuona wakiwa wako uchi. Haleluya.
Natumai kwenye hili nimejibu swali vizuri na Mungu akubariki sana na nawapenda. Please, kama una swali lingine lolote ambalo nataka kuliuliza, kuwa huru kuliuliza na tutafute majibu ya hili swali. Mungu awabariki sana na ninawapenda.